Leo hii tumekuja hapa kama mnavyoona nyuma yangu ni wananchi wa mtaa wa Mleni ambao kwa juhudi zao na kwa motivation walioipata kwa mbunge wao walitafuta eneo wakali sport kama eneo la kujenga zahanati, na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kiukweli aliwatia moyo sana kwamba baada ya kuonyesha hiki wanachokionyesha wakafanya hatua ya awali ya kuchimba msingi, kujenga level hii ya msingi. Yeye kama mbunge atakwenda kuwatafutia pesa kwenye serikali kuu, na hicho kiliwatia moyo sana. Hivyo mnachokiona wanakifanya kwa sababu ahadi ya mbunge wetu haijawahi kuwa ya uongo. Akiongea anatimiza. Mnamjua Mheshimiwa Ummy ni mama wa matendo, si mama wa maneno. Hivyo nguvu hii unayoiona imeletwa na chachu kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge Ummy Ally Mwalimu amewahakikishia wananchi hawa wa mtaa wa Mleni kwamba nguvu kazi yao hii haitapotea. Na pia unamuona Mheshimiwa DC hapa, Mheshimiwa Mgandilwa ameacha shughuli zake asubuhi saa 12 yuko hapa. Yote hiyo ni support ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya kwa ukaribu zaidi. Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge, tuwashukuru wananchi wa mtaa wa Mleni, tuwashukuru viongozi wetu wa wilaya, lakini kubwa kabisa tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan ambaye haya yanayofanyika ni ya mkono wake wa kuume, ni ya mkono wake wenye upendo na wananchi wake. Kiukweli tunaamini hili litafanikiwa.
Leo tumekuja katika kata ya Mzizima katika mtaa wa Mleni kuungana na wananchi katika zoezi la msaragambo wa zahanati ya mtaa ambayo inapatikana katika kata hii ya Mzizima. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wakati wa kampeni aliahidi kwamba kuhakikisha kwamba anawapatia wananchi wa kata ya Mzizima mtaa wa Mleni zahanati. Kwa hiyo baada ya hamasa ile wananchi wale walijitokeza wakachimba awamu ya kwanza, lakini vile vile kupitia Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye alikuja akasema na mimi nakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo leo kwa pamoja ofisi ya mbunge ikishirikiana na mkuu wa wilaya imekuja katika mtaa huu kushiriki katika zoezi hili ambalo lenyewe linatija, kwa maana tutakuwa tumempunguzia wananchi kero ya kwenda mbali na kupata huduma za afya. Na jengo hili makusudi yake ni kupatikana huduma ya mzazi na mama na mtoto, ambayo vile vile itakuwa imewarahisishia katika huduma zima ya masuala mazima ya kuepukana na kwenda mbali kupata huduma za afya hasa kwa mama wajawazito. Kubwa cha kuasa viongozi wengine ni kujitokeza kushiriki katika misaragambo ya namna hii. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunampa sapoti rais wetu na kumuunga mkono katika jitihada zake za kuletea maendeleo nchi yetu.